Yaani kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu. Ndio maana saa nyingine Mungu anashindwa kukupa mume wa kwako kwa sababu umedandia waume za watu. Hao wanakuchelewesha hayo magari ya mkaa. Yaani ni jitu limeshindwa kutunza mke wake, ndio litakutunza wewe. Ameshindwa kutunza mke aliyemzalia watoto. Hamjali. Alafu hey, ananipenda kweli kweli. Akisha kuchoka atakudamp. Alafu utarudi tena, mniombee na mkosi. Kwa nini? Kila mwanaume anayepata ananiacha. Ni waume zako kweli, huna aibu mpaka kwenye ofisi ya mchungaji unasema waume naopata wananiacha, walikuwa wa kwako, mwizi wewe. Yaani mwizi unaenda kushitaki polisi kwamba TV niliyoiba wameniibia. Hey! Sijui kanisa tunalipeleka wapi? Sijui usanii huu utaisha lini makanisani? Huu usanii utaisha lini? Najua hapa kuna watumishi wengi wananifuatilia kwenye mitandao. Nawaambia kama tusipowaambia ukweli hawa watu Mungu ametuwekea wakae chini yetu, tutakuja kulipa, tutakuja kulipa. Tutatoa hesabu ya hawa watu. Kwa sababu Mungu akisha kupa umati wa watu ukakuamini, ukakaa, ukawa unaenda, unarudi, unapanga programu, wanakuja. Hawa watu wanaamini wewe ni mdomo wa Baba aliye juu. Wanajua watapokea vitu kutoka kwa Bwana. Sasa wewe mnakuwa blinded. Yao huoni nini, una amani tu. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio huyo anayemshughulikia. Kwa kuna watu wanatafuta mchawi wa maisha yake wakati yeye mwenyewe ndio mharibifu. Unaanza kusema inawezekana mama ndio baba ndio anasababisha mikosi, sijui nani anasababisha mikosi. Mikosi unayo mwenyewe, unaenda kutafuta watu. Pesa nikipata zinatoweka tu. Yaani wewe ukawe na malaya watano bado hela zikae. Unaamka asubuhi huyu anataka za saluni, unaamka asubuhi huyu anataka za nyumba, unaamka asubuhi huyu anataka mtaji wa duka, unaamka wote hao hapo hapo. Utakuwa na pesa gani zitakazokaa?